Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu, kutokana na muda, kuna mambo kama matatu hivi au manne napenda niyaseme haraka haraka kabla sijakabidhi fedha kwa siku ya leo. Jambo la kwanza, kwa mwaka wa Kiislamu hivi sasa tupo ndani ya mwezi wa 12 wa mwaka wa Kiislamu ambao ni mwaka 1439 Hijiria. Nafikiri tunakumbuka hilo. Kalenda yetu ya Kiislamu mwaka tulionao ni mwaka 1439 Hijiria, na ndiyo mwezi wa mwisho katika mzunguko wa mwaka. Ina maana ukiandama tu tayari tunaingia 1440. Na kuombeni mkariri kalenda hii. Usije kaulizwa mwaka huu ni mwaka gani ukasema 1200 na ngapi na 18. 1439 tunakwenda 1440. Kwa hiyo ilivyo ada yetu na dasturi katika kupokea mwaka mpya wa Kiislamu, huwa tuna mambo muhimu tunayafanya Waislamu kukusanyika tukaomba dua ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha ndani ya mwaka mzima, kutupa afya na tukaumaliza salama, na kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mwaka unaofuata huu ni mwaka wenye neema na baraka kwetu. Kwa hiyo tupo katika maandalizi ya kujiandaa kwanza kifikra kwamba sasa tunakaribia kuingia mwaka mpya wa Kiislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe salama katika mwaka huo. Jambo la pili, baada ya kuingia kwa mwaka mpya ambao mwezi wa kwanza Kiislamu ni shahru al-Muharram, shahru al-Muharram. Muharram ndio mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Kwa hiyo tunapoingia katika mwaka mpya, mwaka mpya wa Kiislamu sio kama mwaka mpya wa kalenda nini wa miladia. Hakuna kupiga makopo wala madebe. Wajibu wetu kama waja kushukuru neema. Kila mmoja, hata kama hakujaliwa kujenga mwaka huu, hata kama hakujaliwa kununua nguo mwaka huu, lakini amshukuru Mwenyezi Mungu kumpa afya nzuri. Tukifika tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu si ujanja wetu tuliokuwa nao wengi tu kati yetu sasa hatunao. Kwa hiyo wakati wowote, saa yote, kushukuru ni jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo tukimaliza sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu, baada ya miezi miwili tu au mitatu tunaingia mwezi wa mfungo sita, ambao unazungumzia historia ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tangu ulivyoingia mfungo sita wa 1439 tulianza kuadhimisha maulidi. Kila wiki tunafanya maulidi mara nne. Kila mwezi tunafanya maulidi mara nne. Kwa hiyo tukifika mwaka mpya wa Kiislamu na tukaingia mfungo sita, maana yake tutakuwa tuna historia ya kumbukumbu ya kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa mwaka mzima. Ni kheri kubwa. Hatutahesabika kwamba tulimsifu kwa msimu, ila tumemsifu mwaka mzima. Ni kheri kubwa ambayo tunatakiwa tudumu nayo kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuhusu mwaka mpya, Tumeshaangalia kalenda, inawezekana tarehe 1 ikawa ni siku ya Jumatano, lakini Jumatano ipi tutawaambia ni muafaka na tarehe ipi ya miladia, tutakuja tuwaambie ni tarehe ipi. Kwa hiyo siku hii haitaangukia mzunguko katika mizunguko yetu. Mwaka huu tumeanza nao, mwaka mpya tumeanza nao katika mzunguko wa kalenda ya Kiislamu Masjidi Taqwa, lakini tunamalizia katika kipindi ambacho hakitaungana na shughuli zetu, itakuwa ni siku ya Jumatano. Sasa kwa kuwa sio siku ya fungamano la harakati zetu, maana yake ni kwamba hiyo siku maalum tunatakiwa tujiandae nayo, tuifanyie sherehe maalum. Sijui mnanielewa vizuri?
Naam.
Viongozi watakaa, watapanga ni mahala gani na kwa utaratibu gani, lakini Waislamu wote kuanzia sasa tuanze kuhamasishana mpaka watoto zetu kama hawa waliokuja hawa. Wazazi tusione aibu kutembea na watoto zetu katika masuala ya kuadhimisha mambo ya dini. Akitoka Mkristo nyumbani kwake siku ya Pasaka kwenda kanisani, mke hapa, baba hapa, watoto wamewatinga baba zao na nani na mama zao, wanakwenda kama watu 6 7, wote wanakwenda kanisani, wanarudi pamoja. Ni bahati mbaya sana kwa Waislamu, siku uliobahatika kutoka na mke wako nyumbani baada ya ndoa kuingia kwenye gari kwa ajili ya kwenda wapi? Kwako, ndio hiyo mpaka siku ya kufa. Hakuna mtindo huo, hatuna mtindo huo. Hata kwa bahati mbaya kuona kwamba kuna siku moja Muislamu katoka na mke wake mguu mosi mguu pili, wanakwenda Ijumaa msikitini pamoja, sijawahi kuona. Sasa siku hiyo, ili kuwajengea hawa watoto wetu hawa misingi mizuri, inabidi katika matukio yote makubwa muhimu tuwe nao pamoja, tusijipe ubize katika mambo ya dini. Ndio maana dini hii inaonekana ni dini ya watu wakiwa kama vile haina mtu, kama vile ni dini ya kubahatisha. Labda kwa mpango huu niseme tu kwamba tutapofikia tarehe hiyo tutatangaziana, kampeni zianze mapema. Kila Muislamu baba amhamasishe baba mwenzake katika kata yetu, kila Muislamu mama amhamasishe mama mwenzake katika kata yetu, mpaka vijana wetu na watoto wetu. Siku hiyo tutakapopanga kwenda mahala fulani, basi wote kwa pamoja tuitikie katika eneo hilo, na hawa wanatakiwa waje katika majlisi ile. Tutapokaa kuomba dua, inakuwa ni kinga yao na wao katika maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo tusiwaache nyuma. Na baada ya hapo kutakuwa kuna maulidi, na maulidi zetu ndio kama kawaida, hatutabadilisha utaratibu. Mtume ni wetu na tuna kheri kwa mtume, tutajitahidi kuhakikisha swala la maulidi katika mambo yetu yote. Kabla lazima tupate baraka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la tatu, kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Bwana Ali Amar. Yeye amekuwa ni mdau baada ya kuona shughuli zinadumu na zinaendelea, ametuma taarifa kwa viongozi kwamba anakusudia kila mzunguko wetu tutakapokwenda, yeye mchango wake ni kumwaga tripu mbili za nini, za mchanga, kwa ajili ima ya kujengea au kupiga ripo au chochote. Na tripu mbili kaanza leo hii, hizo hapo nje tumeziona.
Nakadiria wiki ya jana, wiki ya jana.
Na Kadiria alianza wiki ya jana Kadiria, na amekuja wiki, kwa maana hiyo ni mpango wake endelevu. Sasa na yeye japo hahudhurii, lakini anachangia. Ni vyema tumwombee na dua kwa Mwenyezi Mungu amdumishe naye katika kheri hii, iwe ni sehemu ya taratibu zake za maisha kuchangia mambo ya kheri. Kwa hiyo mwisho huko tutamwombea dua ili Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika harakati zake za maisha. Kidogo tuniseme kama alivyosema Sheikh Masudi, kuwaomba maimamu wa misikiti na walimu wa madrasa kwa nia njema kabisa, fursa ya kuhitajia watoto wafanye maonyesho yao na tuone harakati na maendeleo ya madrasa, tuzitafutie utaratibu maalum, na utaratibu huo upo.
Utaratibu huo upo, utakuja tu baadaye. Bila khiari tutakuwa tunafanya utaratibu wa kwenda madrasa hadi madrasa. Mkitusimamishia hapa hadharani, sisi sote ni walimu tunajua. Mkitusimamishia hapa hadharani kutuonyesha, ina maana ni kitu maalum walichoandaliwa. Sawa? Tena si wote, ni watu baadhi wameandaliwa ili wasome jambo hilo. Inawezekana baada ya maonyesho haya lisiwe tena na nini na mwendelezo. Tutakachohitaji si baadaye ni kuhamasisha madrasa zetu hizi, na kama ikibidi kufanya maonyesho, basi yayo ni maonyesho ya madrasa nyingi, mbili mbili, tatu tatu kwa pamoja, tunaona mambo yao. Kwa sababu ni vizuri. Misikiti mingi haina madrasa, tuna misikiti tu, lakini harakati zijazo ni pamoja na kuhakikisha tunajenga hata darasa mbili mbili kila msikiti, ili watoto wapate mahala pa kusoma badala ya msikitini. Kwa hiyo utaratibu huu tulionao ni utaratibu maalum. Ilitokea bahati mbaya sana pale Takwa, wakaingilia kati kwenye ratiba, ikaonekana wapewe nafasi. Sasa.